Mbona akili yangu inazidi kuyumba, inazidi kuchanganyikiwa tu. Huyu hapa ni Tatiana gani ambaye yupo na kaka? Ah, hebu ngoja niwahi kwanza nyumbani, kaka asije akanikosa nyumbani huko.
Katanza, ebu zunguluka kijiji kizima na vijana wa kijiji, mtafuteni ZUWENA kaenda wapi? Maana Yombo katoka hapa na kauli alizoziongea simuamini hata kidogo. Anaweza kufanya kitu kibaya kweli kweli yule jamaa, maana hana akili yule. Kasema anatoa masaa machache mpaka jioni ZUWENA awe kashapatikana. Ebu zunguruka na vijana wa kijiji tumpate ZUWENA, mtafuteni kote.
Na kapotaje ghafla hivyo?
Hilo mimi na wewe ndo hatujui, ila tunachojua Yombo anamtaka ZUWENA, na unamjua yule bwana akili zake ni mbili, azipo mbili zimo, muda wowote aweza akinukisha hapa. Ebu tumtafuteni ZUWENA, hakikisha mnampata, mnampeleka kwa Yombo. Ebu hakikisheni tunamtafuta ZUWENA, tunampata.
Kaka, mbona hauongei?
Yaani nikae tangu asubuhi naongea tu nisinyamaze? Nimekula mkanda wa harusi au nina mdomo wa MC nikae nasherehesha kutwa nzima? Anaoa nani, ibilisi au? Eti mbona siongei? Nina mdomo wa waimba kwaya nikae napiga vigelegele kutwa nzima?
Kaka, hapana, mimi sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba hujasema chochote kuhusu ZUWENA.
We ulitaka niseme nini kuhusu ZUWENA? Si unaona kabisa hajapatikana? Au hapo umempata eh? Wewe mbona unaongea kama umemeza miba? Umeanza kuongea ongea tu kama umekufa.
Hapana kaka, ila kaka, nina swali. Kuna kitu gani unachonificha nyuma ya ZUWENA?
Eti kitu gani nachokificha nyuma ya ZUWENA? Si kila kitu kinaonekana kabisa kwamba nyuma ya ZUWENA kuna kisogo, kuna uti wa mgongo na tako. Au wewe huvioni eh? Kwa mimi na vificha au kuna siku ushakuta na kisogo cha ZUWENA?
Kaka, najua unajibu tunavyotaka, ila najua unajua nachomaanisha. Kaka, kuna jambo silielewi mimi. Hebu niambie ukweli, usinifiche.
We mtoto, nimekutawaza. Mama yako baada ya kukuzaa mimi ndo nilikuwa na kuogesha, hivyo usijifanye kila kitu nakielewa. Nasubiri jioni, nikimkosa ZUWENA utaona nitakachokifanya.
Hali ya mama yenyewe bado kabisa haipo vizuri na hauiongelei kabisa. Ni wewe na harusi, ni wewe na harusi. Mama sisikii ukimwongelea hali yake.
We Chibu, mama yako mimi ndo ninayemtibu, si yupo hospitalini? Taarifa zikija mbaya si utasikia eh? Ulishapigiwa simu na daktari wake akwambia mama yako kafa kwa njaa. Usije ukanipanda kichwani ujue.
Mficha maradhi kifo kitamuumbua.
Sasa hata kama kiki ataumbuka, lakini si ataumbuka kafa. Bila kifo kumuumbua ungemjuaje?
Hodi hapa Yombo.
Nakuja. Sijui nani tena huyo aniita huko nje.
Hodi hapa Yombo. Habari yako Yombo?
Salama, mbona umekuja haraka haraka? Una shida gani?
Ni kwa nini mambo yaenda tofauti na tulichokipanga? Nilichokisikia ndo ukweli kinachoendelea au sio?
Unachokisikia ni cha ukweli, ZUWENA kapotea.
Na kapotea vipi mpango hujakamilika?
Mpaka sasa hivi bado sijajua nani kamchukua ZUWENA. Yaani sijui kapotea poteaje. Nikimjua nitamkata masikio, nitamkata utumbo, nitamnyonyoa ubongo. Naomba ZUWENA, yaani mimi ninachokitaka hapa ni ZUWENA apatikane. Nishaenda kwa mwenyekiti, nishamwambia amtafute ZUWENA, asipopatikana nitaleta zoruba kubwa hapa kijijini.
Ninazidi kupata ishara mbaya. Tatiana anaendeleaje?
Tatiana hana shida na yupo sawa, anasubiri mpango wangu tu kamilike, tufanye kile tulichokipanga.
Sasa umebakiza masaa 6 apatikane, la sivyo utampoteza mama yako.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Siwezi kumpoteza mama yangu kwa sababu ya Zuwena. Nasema hivi, bado muda tunao. Zuwena atapatikana tu, jioni haijafika.
Ni sawa, ila kuwa makini, ni usiku mmoja tu umebaki.
Hichi kijiji nitakionyesha rangi yangu halisi muda si mrefu, kabla ya kesho asubuhi.
Mbona haya mambo siyaelewi? Yaani sijui yanaendaje. Tatiana yupo na Zuwena kule. Bado kaka anasema yeye ana Tatiana. Sasa yupi ni Tatiana? Ah, hebu ngoja kwanza nirudi kwa Tatiana, atanipa majibu yote. Yombo, nimekuja hapa kukuonya na kukukanya kwa tabia unazoziendeleza hapa kijijini. Sisi ni wazee wa kijiji, tunajua mambo mengi sana kabla yako. Kwa nini uamrishe watu kijijini wamtafute mtu aliyepotea kwa vitisho? Wewe kama nani?
Ujue nini? Yaani we mzee, ungepunguza kihelehele sidhani kama ungezeeka mapema. Yaani umetoka kwako mguu mosi mguu pili kwenda kumchamba Yombo aache kutoa vitisho, kisa Zuwena kapotea. We mzee na uzee wako unakupeleka pabaya. Unataka kufia kwangu eti?
Hata useme vipi, nitaendelea kusema na nitasema tena, acha tabia zako za kutisha watu.
Bwana, hebu niache. Usinipanulie mdomo kama mashine ya kupikia bisi. Na narudia tena na ukinisikiliza hapa. Zuwena asipopatikana leo, mtaelewa kinyonga kwa kilugha chenu anaitwa nani.
Usinitishe bwana, mimi ni mzee, nishapitia mishale mingi.
Sasa hujakutana na mshale wangu na kupiga mmoja wa makalio hunyi mwaka mzima. Toka hapa.
Fuata niliyokuambia, sisi ndo wazee wa kijiji.
Kwa uzee gani bwana? Hebu niache bwana, usinichanganye. Eti umezeeka, umezeeka kwa uloho tu. We bado damu inachemka kabisa, kijana kabisa. Kazi kutembea tu kwenye mashughuli ya watu. Uloho ndio umekukondesha. Hebu toka bwana.
Ukiendelea tutaandamana ufukuzwe kijiji.
Mmeshindwa kuandamana, Mangi ikapandisha bei ya sukari na mafuta hapa kijijini. Mnataka muandamane kisa Zuwena kapotea. We mbuzi nini?
Una laana ya wazazi wewe.
Kanye uyale.
Tatiana, nina maswali nataka majibu yake.
Uliza.
Unaweza ukanipa sababu kubwa kumchukua Zuwena?
Ndiyo, nitakupa. Kwanza, nimemchukua Zuwena kulipa kisasi kwa kaka yako na kumwokoa mama yako, na pia Zuwena ndo atakayesababisha yote haya kukamilika. Diamond, hakuna kumpeleka Zuwena mpaka jioni ifike.
Nina swali lingine. Una uhakika wewe ni Tatiana?
Kwa nini umeuliza?
Hapana, nimeuliza tu maana yangu.
Huyu amegundua nini? Mbona kama kuna kitu kaisi?
Mbona kama nimekuuliza upata wasiwasi?
Kwa hiyo kumbe tunafanya kazi zote bado unaendelea kunishakia?
Hapana, sikushaki, nimeuliza tu.
Haya, achana nayo mambo na kutuma kitu ukaniletee.
Kitu gani?
Haya, nenda.
We mwanamke, naomba unijibu swali langu. Je, unahusika na chochote kwenye swala la kumteka Zuwena?
Naanzaje?
Mimi nachojua wewe ulikuwa unajifanya unanipenda na kila siku nasema sikutaki. Kama hujamteka makusudi nisimuoe nikuoe wewe. Umenoa dafu, nitakumaliza.
Babu wewe vipi? Nilikuwa nakupenda, sio nakupenda mpaka sasa hivi. Nikupeleke wapi wewe? Ushazeeka, figo zote zimelegea. Mimi wewe sio type yangu.
Nimekuuliza tu kistaarabu, haikuwa na haja ya kunichamba. Sitaki ugomvi na mtu. Kama umenipa jibu, sio wewe uliyemteka Zuwena, pita hivi.
Kuongea lazima niongee, umeingia kwenye anga zangu. Kwa nini ujue mimi nimemteka Zuwena? Kama umeona mimi ndo jambazi. Nikome kabisa. Siku nyingine ukiona hata Zuwena wako amechubuka kidole, usije kujua mimi ndo nimesababisha. Nikome.
Eti nimeingia kwenye anga zako kwa ngoma gani? Ama piano au taarabu? Tena nikome wewe binti, kunguni kilema kabisa, fisi kipofu, shepu kama amekupiga pasi. Usinitanulie huo mdomo kama mfuko wa suti ya MC. Hii namba nyingine.
Naona Chibu ameanza kugundua kitu. Ni kweli mimi sio Tatiana, mimi ni Kalunde, mchawi wa kijiji nilipotea miaka 3 iliyopita.
Zuwena, asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi.
Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Alichontuma Tatiana nitakiweza kweli? Ila kabla sijafanya hivyo lazima nichunguze kitu. Kaka, bado masaa mawili tu ifike muda wa ndoa.
Kwa mimi nifanyeje? Nasemaje? Atapatikana tu, la sivyo siku ikiisha sijamuona Zuwena hapa nyumbani, nitamuonesha huyu aliyemchukua Zuwena na kijiji pia.
Ila kaka, kuna jambo moja nataka nikuulize. Ushakuwa na mpenzi mwingine nyuma huko?
Huko nyuma nina makalio tu, sijui nyuma gani unamaanisha wewe. Kujifanya tu kujifanya kuchunguza chunguza mahusiano ya watu, unataka nini?
Hapana kaka, sio hivyo. Huenda nyuma yako kuna kitu kinasababisha yote haya. Hebu fikiria, fikiria, fikiria kaka.
Huyu mbona kama kuna kitu anakijua. Hebu ngoja. We Chibu, nipe sababu ya wewe kuuliza hilo swali.
Yani kaka, mimi kwa kitu nimefikiria hapa. Yawezekana una mpenzi huko labda anakupenda ndio maana ameamua kufanyia hivi, na wewe kuuliza vipi mahusiano yako ya nyuma?
Ni kweli nilikuwa na mpenzi ila alishakufa.
Alikufaje?
Hapa kijijini kulikuwa na mchawi. Huyo mchawi ndo alimloga akafa.
Na huyo mchawi wa kijiji jina yake ni nani?
Kalunde.
Na mchumba wako je?
Jina lake ni Tatiana.
Basi huenda tatizo likawa hilo hilo. Kwani huyo Tatiana yukoje?
Mbona maswali mengi?
Amna kaka, nataka kujua tu.
Tatiana ni mwanamke mmoja mstaarabu sana ambaye sitakuja kupata mwanamke kama yeye. Tatiana ni mzuri tu, ana nywele kiasi, ila Kalunde ana kipara. Huyo ndo ugonjwa wa kijiji na yeye ndo sababu mpaka mama anaumwa, na mpaka sasa hivi nahisi yeye ndo kafanya haya, na mimi najua alikufa, alichomwa moto na wanakijiji, na kama ni yeye kampata Zuwena, basi atamtoa kafara na atakuwa na nguvu za kuanza kutawala tena hapa kijijini. Mbona umeshtuka? Kipi ambacho kimekushtusha?
Hapana kaka, sio hivyo. Najiuliza tu hapa alikuwa na nguvu kiasi gani mpaka kijiji kizima mnamuogopa.
Nachojua mimi, sidhani kama atakuwa ni yeye Kalunde, kwa sababu hawezi kuingia kwangu. Mimi nina dawa, mchawi yoyote hawezi kuingia humu ndani kwangu.
Ninachotakiwa ukifanya hapa ni kwenda kumzuia Kalunde na kumrudisha Zuwena nyumbani.
Unaweza nini?
Hapana kaka, nakuja sasa hivi.
Sasa nimepata nilichokuwa nakitaka. Yombo Manumbu, nakuja. Wewe ndo ulisababisha yote haya na kaka yako ndo kanifanya mimi kurudi tena kwenye uimara wangu.
Jamani, hebu tuanze kikao mapema na tuongee tujue tunafanya nini. Yamebaki masaa mawili tu, ndio maana nimewaita hapa ofisini.
Mwenyekiti, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Hatuwezi kuumizwa kichwa na mtu mmoja tena. Yombo, bora angekuwa mtu mwingine. Yombo ndo kutuumiza kichwa sisi. Si utoe taarifa polisi, aje akamatwe hata wiki moja akae huko uone kama atafanya nini hicho kesho.
Eti akamatwe. Wewe unaweza? Kama unaweza tukupe kazi ya kumkamata Yombo. Kama umeshindwa kuchangia hoja ni bora ukae kimya. Yombo namjua vizuri. Ni kituo gani akimjui Yombo? Ni askari gani hamjui Yombo? Yombo anaingia kituo chochote cha hapa kijijini na anatoka. Kama unaweza kumkamata Yombo, nenda kamkamate. Ila jua hapa kijijini hakuna polisi wa kumkamata Yombo, labda wa mjini. Haya, huyo wa mjini tunampataje huyo polisi wa mjini kuja kumkamata Yombo? Kama unaweza kufuata polisi mjini, fuata kwa gharama zako.
Bwana, mnamdekeza sana Yombo.
Jamani, hebu tuongeeni mada za maana. Kumbukeni tumebakiza masaa mawili tu. Sasa ikifika saa 12:30 huyo Zuwena hajapatikana, Tunaongozana mguu kwa mguu, mimi na nyie, mpaka kwa Yombo kwenda kumwambia tumemkosa Zuwena ili ajue pale pale anafanya nini.
Kwa hiyo akinitukana mimi nisiongee?
Hakuna wa kukusaidia kukujibia maswali yako. Kumbuka, Yombo ana mdomo mchafu, siri zako zote pale zitaanikwa.
Mbona umerudi haraka haraka na kazi nilokupa hujaifanya?
Nataka nikuulize swali na unijibu. Kwa nini unanitumia?
Kwa nini?
Nimeshajua ukweli kwamba wewe ni Kalunde na sio Tatiana.
Utafanya nini?
Nimekuja kumchukua Zuwena na kumrudisha nyumbani.
Umeshachelewa sana. Sasa acha nikupe maana halisi juu ya huu mpango wangu ulipotokea na mpaka sasa ulipofikia. Mimi sio Tatiana, mimi ni Kalunde, mchawi wa hiki kijiji. Mimi na huyo kaka yenu mkubwa aliyekufa tulipanga baadhi ya vitu ili apate pesa, na kama kawaida ya pesa za kichawi, sadaka lazima. Nikamwambia amtoe mama yake, akakataa. Nikamwambia amtoe mke wake anayempenda, akakataa. Akajitoa yeye mwenyewe ili mali zake abaki nazo mke wake. Sasa huyo Yombo akaja kujua mpango wetu, akaenda kuwashawishi wanakijiji na kuwapa sumu kiakili na kuwaambia waniue. Kumbe huyo Yombo alipata binti mwingine ambaye pia ni mchawi, lakini yeye ni mchawi ambaye hapatani na mimi, ni mchawi ambaye yupo kinyume na mimi. Baada ya kuwalisha wanakijiji sumu, walikuja kuchoma nyumba yangu moto nikiwa ndani, na wakasahau mimi ni mchawi. Kupotea ni jambo la kawaida sana kwangu. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu wakijua nimekufa. Sasa nimerudi na watalipa walionifanyia hivi, nikianza na familia ya Yombo. Sasa naanza na Zuwena, nafuata mama yenu, nafuata Yombo. Wewe kwa kuwa umenisaidia sitakugusa.
Ni kwa nini unitumie Kalunde? Kwa nini unitumie mpaka nisaliti familia yangu?
Labda nikwambie tu ukweli, mpaka sasa hivi unapumua ni kwa sababu nakupenda.
Kijana, habari yako? Nadhani mimi na wewe mara ya mwisho ni kuonana ni jana tu usiku.
Na ukumbuka ndio sema umesahau nini kwangu?
Namtaka Zuwena.
We mzee vipi una kichaa nini? Zuwena umemuija jana usiku kuja kumchukua hapa kwangu. Unamtaka nini tena? Unamtaka wapi? Mimi nimemchukua Zuwena.
Wewe ndo mtu ambaye mlipanga naye pingu za maisha. Kabla sijafunga pingu na wewe hizo za maisha, namtaka Zuwena. Usipomtoa wewe ndo utachukua nafasi yake.
Wewe Yombo vipi, hatuaminiani? Wewe ndo umekuja kumchukua hapa jana usiku. Sasa mimi nimempeleka wapi wakati uondoka naye wewe?
Mimi naondoka. Nikija kusikia umehusika na chochote kuhusu kumteka Zuwena, nitakukausha haja kubwa.
Huo ndo ukweli.
Nisikilize kwa makini Kalunde, mimi siwezi pendana na mchawi, siwezi pendana na mtu ambaye mwenye roho mbaya na chafu. Nipe Zuwena nimpeleke nyumbani.
Na mimi nisikilize kwa makini Diamond, siwezi enda kinyume na kisasi changu, na ukiendelea kunibishia nitakuunganisha na wewe kwenye kisasi, maana huna la kufanya.
Hapa njia ni moja tu, ni kwenda kumwambia kaka ukweli.
Kwa unachokifikiria sidhani kama kitakusaidia, kwa sababu limebaki saa moja tu, mwezi mwekundu ukiwaka tu, kesho kijiji kitakuwa na surprise.
Naondoka, ila nitarudi kabla hiyo saa moja na nitakuja kumchukua Zuwena ukiangalia.
Tutaona mpenzi.
Sasa mpaka sasa hivi sina la kufanya, mikwala yote ile niloitoa, ila bado muda unaenda kuisha.
Kaka, nina jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ni kuhusu Zuwena. Mimi ndo nilimchukua Zuwena.
Unasemaje? Zuwena?
Ayo, huo muda wote nalalamika mwenyewe humu ndani, kumbe unajua Zuwena alipo. Haya, yuko wapi?
Kaka, ungenisikiliza kwanza ndo ukajua Zuwena yuko wapi.
Na kusikiliza nini wewe Nyauba? Nataka kujua Zuwena yuko wapi. Full stop. Na muda ukiisha utanijua mimi ni nani. Leo nitavunja undugu na wewe.
Kaka, Zuwena yupo kwa Kalunde. Mimi Kalunde ainifuata akaniambia yeye ni Tatiana na anataka kunisaidia kumtoa mama yangu kwenye ugonjwa alionao. Ndo maana nikaamua kumchukua nani Zuwena na kumpeleka kwake. Na akasema wewe hapo unataka kumtoa kafara huyo Zuwena, na akaomba nimuibe Zuwena.
Unasemaje? Kalunde yupo hai?
Ndiyo kaka, Kalunde yupo hai, yupo kwenye pango moja na Zuwena pia yupo huko huko.
Kalunde sitamuacha salama. Ni wakati wa kumtumia Tatiana na sio kumficha ficha.
Kaka, kwani Tatiana yupo?
Ndiyo, Tatiana yupo hai, hajafa.
Au ndo yule nilokuona naye siku ile msituni?
Kwa hiyo umeanza kunifuatilia muda mrefu.
Kaka, tuachane na hayo, muda wazidi kwenda, tunafanyaje?
Nenda hospitali kamwangalie mama na unielekeze Kalunde yupo kwenye pango gani nimfate. Kalunde.
Wow, jamani, surprise gani hii? Nyama yangu hiyo imekuja.
Nyama yako gani ya ng'ombe ya paka? Nataka kuondoka na Zuwena kabla sijapandisha hasira zangu.
Tuliza presha, umekuja kwenye himaya yangu. Hivyo kuwa mpole. Zuwena bado yupo, dakika kadhaa tu zimebaki nifanye yangu, na wote waliosababisha mimi kupotea watalipia.
Sasa labda nikuulize swali. Huyo Zuwena uliyemchukua, yeye anahusika na nini? Wewe una vita na mimi na sio Zuwena. Na nakwambia hivi, kama kuumwa kwa mama yangu unahusika, sitakuacha salama, nitakuangamiza mchana kweupe.
Nataka mniambie imekuwaje mama anaumwa, mnamwacha bila uangalizi wowote mpaka mimi nimekuja kimya kimya, siku nzima nimekaa hapa mjaonekana hospitali kweli?
Dada Esma, hapana, kuna matatizo yametokea hapa kijijini.
Matatizo gani mpaka mnamsahau mama yenu na yanafanya msije kumwangalia mama hospitali?
Zuwena kapotea.
Wifi kapotea? Imekuwaje mpaka amepotea?
Kaka alitaka kumuoa leo jioni ila kapotea.
Yaani kaka anataka kumuoa wifi kivipi?
Dada, ni historia ndefu.
Hivi kaka ana akili kweli? Kwanza yuko wapi?
Dada, ungemwacha kwanza, hayupo sawa, mtagombana.
Siwezi kumuacha, yupo nyumbani eh. Sasa namfuata huko huko ndo atajua kwamba mimi ndo Esma Platinum.
Dada, yule kavurugwa
Hata mimi nimevuruga mara mbili yake.
ila katoka nyumbani.
Atanikuta. Mbona amekimbia? Angebaki hapa akaona mimi ndo Kalunde na nitamuonesha huyu Zuwena lazima nimtoe kafara.
Mshenzi huyu kidogo ni uwe, ngoja nipumzike hapa kidogo nimfuate tena. Sasa hapa nisipomuokoa Zuwena itakuwaje? Mali za kaka zitakuwaje?
Afadhali kaka nimeukuta. Hivi kaka una akili kweli?
Huyu naye katokea wapi? Wewe ulikuwa mjini. Alafu kukosa akili ndo salamu ya kwenu. Ina maana tumeamka wote asubuhi.
Salamu ya nini? Nataka kujua unachokisikia ni cha ukweli au sio?
Ulichosikia kinini? Mama yako kapigwa bomu hospitalini au?
Kaka, mama anaumwa. Badala ya kushinda hospitalini unashinda kuwaza kumuoa wifi kweli? Kwa hiyo ulisubiri kaka afe ndio mlisi mke wake eh? Wewe ndio uliyemuua eti?
Ebu shika adabu yako na adabu ikushike wewe. Wewe ulikimbilia mjini baada ya msiba kuisha. Tena umetoa hapa kabisa kwa watoto zako unaelekea mjini tena wai. Unawai nini? Tena siku kwa kuangalia tu. Siku ya pili tu matanga hajaisha. Wewe ukanyanyuka ukanyanyua kiuno chako hapa eti na wewe sijui biashara yangu, sijui biashara yangu mjini imefanyaje? Utafikiri dunia nzima biashara unao peke yako. Ulichokuwa unaharakisha harakisha mjini ni siku ile kitu gani?
Kama vile unaenda kuzima moto. Nilikuwa nakuangalia tu.
Hayo mimi sijakuuliza. Naona unabwata tu. Hali ya mama unaionaje? Hali mama ni mbaya. Alafu sasa hivi umekaa tu hapa. Kwanza huyo Zuena kapoteaje?
Aliyekupa taarifa za Zuena ndo muulize kapoteaje. So nakuja hapa kunichongolea mdomo kama samaki wa bahari ya Sham. Yaani umbea akupe mwingine, mimi nije nikumalizie. Kama wewe sasa nisikize kwa makini. Aliyekuanzishia ndo akumalizie.
Bwana Yombo, kwanza kabisa tusamee. Cha pili, tumezunguluka sana mtaa mzima, kijiji karibia chote, tumemkosa Zuena.
Msijali, nimeshajua nani kamchukua Zuena.
Ni nani akamchukua Zuena itu akamatwe mapema sana?
Ni Kalunde.
Kalunde? Kalunde zikashakufa.
Wewe ndo unajua kama kafa. Huyo mimi ndo nimemkuta kamchukua Zuena. Sasa mimi sina akili au unaona hapa nimelanduka?
Ila tulimchoma moto kabisa muda si mrefu, tulimchoma moto na yeye akiwa ndani.
Kwa hiyo akiwa ndani ndo nini? Yule si mchawi. Mlisahau kama yule ni mchawi, yeye kupotea ni muda wote. Sasa yupo na Zuena huko mapangoni.
Iya, maana mdogo wangu umeacha mziki mjini ukuja huku kijijini kumsupport kakako ujinga.
Dada, hapana, sio hivyo. Yaani dada, usiolijua. Yaani nimekuja huku kijijini nimekuta mazito sana. Hata wewe nikwambia tuna kabisa kama ni mazito. Huyu aliyemteka Zuena ni mchawi wa kijiji. Walimuua. Kumbe hawakumuua, hakufa.
Mchawi wa kijiji? Ina maana Kalunde hajafa?
Dada, ina maana unamfahamu Kalunde?
Kalunde hajafa? Hapana, hapana. Haiwezekani, haiwezekani kwa kweli. Kalunde kafa. Kalunde kafa bwana.
Dada, kwani vipi?
Unafahamu alipo Kalunde?
Ndiyo, najua alipo.
Nipeleke.